Alright. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo, ikiwa ni siku nyingine mpya ambayo Bwana ameifanya, na shukrani kwa Bwana nasema happy new month. Ni mwezi mpya ambao Bwana ametutendea, ametuwezesha mwezi Novemba. Mungu ni mwema. Happy new month of November popote pale ulipo na karibu sana. Wow. It is my birth month. Ni mwezi ambao hata mimi nasherehekea nilizaliwa mwezi huu. Wow, Mungu ni mwema. Of course ilikuwa tarehe 13. Kwa hiyo basi nashukuru Mungu sana. Ni mwezi katikati, lakini basi ndio mwezi umeanza. Kwa hiyo basi Mungu amekuwa mwema, ametulinda, ametuhifadhi. Tumiaka twazidi kuongezeka. Kwa hivyo Mungu ni mwema. Kwa hivyo Mungu nakushukuru kwa miaka yote umekusudia niwe hai na zaidi kuwa hapa na mtazamaji ambaye ananitizama pale, nashukuru sana. Asante kwa kibali ambacho umenipa. Naam. Pasipo kwenda zaidi kule, nashukuru sana kwa wakati ambao tumekuwa nao tunapozidi kwa pamoja katika himizo, na nikawa na tafakari tu kuhusu hapo jana tuliweza kusemezana kuhusiana na andiko moja, mpendwa msikilizaji, ambao tulijifunza of course katika kitabu cha Zaburi ndio, lakini basi tukawa na tafakari tu, ilikuwa Zaburi 35 mstari wa 27, tukasema kwamba Mwenyezi Mungu anafurahia, Mwenyezi Mungu anapendezwa na fanaka ya watu wake. Kwa hivyo kwa mtu ambaye ulikuwa unafikiria kuwa maskini basi ndio kuokoka zaidi, hapana. Umaskini sio ndio ishara kwamba umeokoka zaidi, hamna. Mungu mwenyewe amesema kwa maandiko kwamba anafurahia tunapofanikiwa. Kwa hivyo kufanikiwa si dhambi. Mungu akufanikishe, akuinue. Kilichokuwa kwa mawazo yako kilimit utajiri wako na kusonga juu, Mungu akiondoe asubuhi ya leo. Na najua kimekiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Na baada ya kiondoa, then enda juu, fanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naam. Nisirudi kule. Leo basi nataka tusome kifungu kimoja, maana ni mwezi mpya, tarehe mosi, mwezi ukiwa ni Novemba. Tunashukuru Mungu kwa mwezi huu. Mwaka uelekea kukamilika. Mwaka ulianza, wengine hatukudhani kwamba tutafika umbali huu, lakini Mungu ametukirimia nafasi yake tu. Kwa hivyo ningependa leo nitakuwa nasoma a whole chapter. A whole chapter. Of course it's a short chapter. Ni Psalms chapter 124 from verse 1 to verse 7. Of course to verse 8. Utapata kwamba ni a very short chapter, kwa hivyo iko na mistari minane tu. Kwa hivyo nitasoma tu pole pole tukienenda pale, muda ukiruhusu tumalize, lakini nafikiri hatachukua muda mrefu sana, maana it's a very short chapter. Kwa hivyo tutakuwa nasoma kwa pamoja. Na kabla pale, wacha nikumbushe tu kwamba popote pale ulipo, hakikisha kwamba umesubscribe. Hakikisha kwamba ukienda tu chini ya video hii kuna neno subscribe. Click your neno subscribe in case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, na kama hutaambiwa then you're okay. Kwa gadget your Gmail account is active. Then baada ya pale kuna notification bell hapa kando, click your notification bell, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe. Ni wapi ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane, tutiane moyo? Labda una swali ungependa kuniuliza. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Yani 0722 24 39 49. Now, tukiendelea pale, nikawa natafakari tu kuhusu andiko hili, Psalms chapter 124 verse 1 to 8. Baba, nakushukuru kwa ajili ya andiko hili. Naomba kwamba Bwana tusaidie, niwezeshe Bwana, napungua uzidi kuongezeka, Roho Mtakatifu nijaze upya, niwezeshe tukapate kuliweka neno hili katika hali itakayoeleweka kwa njia rahisi. Bwana tusaidie, kwa kuwa pasipo hatuwezi, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Happy new month to you wherever you are. Now, andiko inasema hivi, verse 1 of Psalms chapter 124 verse 1. Kama Mwenyezi Mungu asingalikuwa upande wetu, semeni nyote mlio katika Israeli. Kama Mungu angekuwa upande wetu, semeni nyote. Naam. Verse 2. Kama Mwenyezi Mungu asingalikuwa upande wetu wakati ule tuliposhambuliwa na adui, hakika tungalimezwa tukiwa hai wakati hasira zao zilipotuwakia. Naam. Wakati adui alitaka kutumaliza, wakati hasira zao zilipowaka, akitaka kutuangamiza, Biblia inasema pale kwamba tungalimezwa hai. Kwa nini? Sijui kama uko pale unanifeel, unanielewa. Kuna wakati mwaka huu, maana tuko katika mwezi wa 11, tusalia tuna mwezi mmoja mwaka kumeisha. Ni mwezi huu alafu na mwezi ujao mwaka kumeisha. Lakini Mwaka huu kuna kipindi fulani ulishambuliwa na maadui, wakakushambulia wakitaka kukumaliza, lakini Mungu, unajua wakati mwingine twafika mahali tunasema, oh, Mungu hujanitendea mwaka huu, my New Year's resolutions or my this year's resolutions ilikuwa ninunue gari, sijanunua gari, ilikuwa niolewe ama nioe, sijaoa, sijaolewa, ilikuwa nipate mtoto, sijapata mtoto. Mara nyingi we concentrate on the things that we feel hatujapata, but kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametupa which hatuangalii. Kwa hivyo napoangalia pale, mwandishi wa kitabu hiki anafika pale anasema kwamba kama si Mungu ambaye amekuwa upande wetu, leave alone mwaka mzima, mwezi huu ulipo ambao umekamilika ulipoanza, ni mambo mangapi tumepitia? Umepitia vita kazini, wengine nusura wafutwe. Umepitia vita kwa ndoa yako, nusura mwachane. Umepitia vita kwa kanisa, umepitia vita vingi, pasta karibu fungiwe kanisa, oh sijui ilifanyika, oh sijui kuna nini, ukajipata sijui sheria imesemaje, ukajipata karibu fungiwe kanisa, lakini Mungu amekushikilia tu hivi. Kama si Bwana ambaye amekuwa upande wetu, wengine wetu hatungekuwa tunahubiri, wengine wetu hatungekuwa na kazi. Ni Bwana tu, ni Mungu. Kwa hivyo sinapoangalia mwaka, kuna mwaka huu umekuwa na mambo mengi tu, kumekuwa na mafuriko, kumekuwa na mambo mengi tu, umekumbuka mastori za Gen Z, lakini Mungu ametulinda. Kama si Bwana aliyekuwa upande wetu. So please don't just concentrate on the things that have not happened. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametutendea. Naam. Maana adui anataka kutumeza tungali hai tu. Mstari wa 3, hakika tungalimezwa tukiwa hai wakati hasira zao zilipotuwakia. Verse 4, tungalikumbwa na gharika. Wasikia gharika, kulikuwa na mafuriko, tungalikumbwa na gharika. Tungalifunikwa na mto wa maji. Ndio hiyo inaongea kuhusu mwaka huu tu ambao tumekuwa naona tu andiko hili hapo. Alafu mstari wa 5, mkondo wa maji ungalituchukua. Na mstari wa 6, atukuzwe Mwenyezi Mungu ambaye hakutuacha makuchani mwao. Adui alipokuja tayari kuturarua, Mungu hakutuachilia pale. Despite the fact that we are not perfect, despite the fact that we are not the holy of holies, yani we are not the most holy, sisi watakatifu sana, lakini Mungu akatukirimia nafasi. Wengine wetu hata kuna madhambi tumefanya mwaka huu, lakini Mungu ametusamehe. Kwa hivyo, na kwa sababu ya hayo yote, tulidhani kwamba kwa sababu ya makosa yetu angefika mahali atuachilie mikononi mwa adui, lakini Biblia inasema kwamba hakutuacha makuchani mwa adui. Maana alikuwa anataka kutumeza tungali hai, aturarue tu, lakini Mungu akatutoa. Maana akitaka kuturuhusu anaruhusu. Wakati mwingi kuna mambo mengi anaweza akaruhusu tu akiwa na kusudi, lakini ilimpendeza yeye na hakuturuhusu, hakuruhusu ifanyike. Naam, kwamba atukuzwe Mwenyezi Mungu ambaye hakutuacha makuchani mwao. Tumeponyoka kama ndege mtegoni, mtego umeteguliwa, nasi tukaokoka. Msaada wetu watoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wow. Wow. Kwa hivyo basi, mpendwa msikilizaji, kuna vitu ambavyo at times we might take for granted. The other day we are talking about things that we take for granted. There are things that we might take for granted, but Mungu ametuwezesha. Nataka tu tafakari na ukumbuke yale ambayo umepitia. Wakati ambapo ulifika mahali umekosa, umeshindwa kulipa rent. Inanikumbusha kipindi fulani, si mwaka huu, lakini miaka nyingi iliyopita. Kuna wakati fulani nilifika mahali sina rent ya nyumba. Mpaka landlord amefika mahali ananiambia, we Victor, toka tu, toka. Yaani sitaki unilipe deni ambayo umebaki nayo kwa miezi kadhaa. Fanya hivi. Sasa nimefika mahali nimeona hiyo deni ukitaka utanilipa, ukitaka usinilipe kaa nayo. Lakini toka tu kwa nyumba yangu, niweke mtu mwingine. Kwa sababu naona, yani in short alikuwa ananionyesha sioni matumaini yako wewe kufufuka tena. Sioni matumaini yako wewe kurudi mahali ulikuwa tena. It is a done deal. Please, kanyaga kubwa kubwa, ishia. You can imagine, unajua wakati kama huo landlord anakuanga na sauti. Hata kama ni mtu anaongeanga polepole, ikifika wakati kama huo sauti yake inapandanga juu. Ndiye akuaibishe vizuri. Vizuri. I remember very well. I remember time wakati mmoja nikiwa kwa nyumba, wakati nikiwa college, naishi na ndugu yangu. Alafu ndugu yangu ametoka kazini, kuna wakati alikuwa mgonjwa, kwa hivyo hakuwa amelipa rent. Ametoka kazini akaenda fellowship, ilikuwa on a Friday. Kwa hivyo alitoka kazini, kulikuwa na fellowship alikuwa nayo. Kwa hivyo ameenda fellowship. By that time tulikuwa tunaishi Eastlands, lakini fellowship ambayo alikuwa anaenda ilikuwa sehemu za Kangemi kule. Kwa hivyo ameenda fellowship kule. Na alipoenda fellowship kukanyesha, akashindwa kuja. So nikalala kwa nyumba peke yangu. Unajua siku hizo simu hazikuwa common. So landlord amekuja, niko peke yangu.
Alafu anafika mahali ananiambia, amekuja Saturday morning kunanyesha, ananiambia kanyaga nje. Nashindwa nitafanya. Mimi bado niko college, mimi nashindwa. Mna kunanyesha, ananiambia toka. Nitaenda wapi? Akafika mahali akasema ama nichukue hii TV, nikamwambia chukua, chukua. Alichukua. Kwa sababu nilifikiria nikasema nitaenda wapi? Namba ya ndugu yangu sijai cram off it. Ndio hiyo. Kwa hivyo ikawa ni kipindi. Hicho ni kipindi kingine chenye nilikosa rent wakati niko kwangu hapa niko. Yaani nakumbuka hayo yote. Lakini Bwana alinilinda na yote. I remember there's a day nikishuka matatu. Wakati mmoja matatu ikachomoka. Unaona kwa mlango unashuka alafu matatu zilikuwa zina kompyuta nyingine ikatoka mbio. Nikaanguka chini, nikaroll kwa lami. But nikaamka. Niko sawa. Mungu amenilinda. Mungu wakati mwingine karibu nusu tu nikapata husika kwa ajali fulani ambapo brakes za gari zilikatika. Lakini Mungu akanusuru. Mungu amekuwa mwaminifu. Naongea haya ya kwangu nikiomba kwamba nawe tafakari ya kwako. Kama si Bwana aliyekuwa upande wako. There's a day kitambo tu nikiwa nimejifunza gari, I know we make mistakes. Naenda mashinani for the first time, nikawa ni usiku. There's a time karibu basi niingie. Kuhepa hivi nikatoka kwa barabara nikaingia kwa fence, pa. No one was hurt. Mungu amenilinda. Na kuanzia hapo nikasema ajali nyingine no more. Na Mungu amenilinda miaka hiyo yote. No more. Hakujafanyika nyingine tena. Ni Mungu ambaye ametusaidia. Ni Mungu ambaye ametulinda. Kwa hivyo asubuhi ya leo nahisi kuambia mtu kwamba kuna vitu vingi huenda labda havijafanyika, lakini hata kama huna sababu nyingine ya kushukuru Mungu, mwambie tu Bwana asante kwa sababu hukuniachilia makuchani mwa adui. Hukuniachilia on my prey, yule ambaye alitaka kunimeza ningali hai. Mungu hakuniachilia pale. Amenilinda, amenihifadhi. Ni wakati mwambie tu Bwana asante. Katika mwezi utamwambia Bwana asante. Hata kama hajatenda kingine, lakini hajaniachilia mikononi mwa adui. Not because I'm very perfect, not because I'm the holy of holies, hapana. Not because I'm the holiest one, let me use that word if it kama ina exist. Lakini kwa sababu tu ya upendo wake, kwa sababu tu amenichagua, kwa sababu ilimpendeza yeye. Kwa hivyo asubuhi ya leo nahisi kuambia kwamba ni wakati mwambie tu Bwana asante. Hata kama huna sababu nyingine ya kumshukuru Mungu, mshukuru tu kwa sababu hajakuachilia katika makucha ya adui akuangamize. Maana adui ako tu hapo anangojea kama fisi, anangojea pale, lakini Mungu amesema excuse me, huyu hapana. Ni Mungu mwema. Mimi hapa ni VMM. Hakika wacha tuwe na shukrani wakati siku hizi zinaposonga. Kumwambia tu Bwana asante kwa yote ametenda. Asante kwa yote ametuepusha nayo. Asante kwa kulinda. Wengine wetu hatungekuwa kwa ndoa zetu, wengine wetu hatungekuwa kazini, wengine hatungekuwa hai, wengine hatungekuwa hata na watoto, wengine hatungekuwa hata na wazazi, hata na ndugu na dada, tungekuwa lone rangers, lakini Mungu ametulinda. Wow. Tumshukuru. Anyway, huyu hapa ni VMM, kipenda Victor Bado Mandala. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, ungependa kuwa baraka pia kwa huduma hii, wasema nashukuru Mungu na ningependa kusupport huduma hii ninaposhukuru Mungu. Paybill namba yetu ni sio paybill, nambari yangu ya simu naweza tumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu naweza kutumia pale ni 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. God bless you. I love you. Naitwa Victor Mandala na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo subscribe hapo chini, click tu kwenye neno subscribe, alafu in case of sign in, sign in na Gmail account yako. Naweka Gmail account yako na password yako kuconfirm kwamba ni wewe. Alafu baada ya pale click notification bell, kuna alama kengele kwa hapa kando, then copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Alafu click thumbs up, inamaanisha like. God bless you, I love you all. Na katika yote Mungu akufanikishe, na ni shukrani tu kwamba kama si Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi wakati adui alitaka kutumeza tungali hai. Na ndipo sasa nasema hata kama huna ama sina sababu nyingine ya kumshukuru Mungu, of course sababu ni nyingi zipo, lakini hata kama haingekuwa yoyote ile, nashukuru kwamba hakuniacha katika makucha ya adui wakati alitaka kunimeza ningali hai. Shalom, God bless you, subscribe and bye bye.